Kwa hiyo ulikuwa wasemaje?
Nimempenda mama.
Umempenda?
Nimempenda.
Uko serious?
Kabisa mama.
Basi baba, niachie hilo swala. Ili mradi tu uwe mwaminifu.
Sawa.
Sababu wengine wanaongea kitu alafu anapotezea.
Hamna shida.
Naye kuwa na wazo la kuoa.
Ni kweli mama. Ni kweli.
Nisije nikabeba lawama. Uko serious?
Ni kweli. Mama, nipo serious. Tena nipo tayari kabisa kuoa.
Kwa sababu binti mimi najua anapokaa, wazazi wake nawajua, unaona?
Ndio. Ndio.
Ni watu ni majirani hapa kijiji kimoja. Na ni mtoto ambaye kalelewa kwenye mazingira.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Unaenda wapi?
Nimesema nimechoka, niache, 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 nimechoka. Nimesema nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Wewe mwanaume mimi kila siku nikuuguze, nifue mashuka, mashuka yana ukakasi wa madonda. Mimi nimekopa mikopo nadaiwa mimi nikuuguze. Jidonda lina takriban miezi miwili sasa nakuuguza. Nimekopa mikopo mimi, nimekupeleka mahospitalini, nimekupeleka kwa waganga, lakini uponi. Nimechoka baba, nimechoka, nimechoka. Huna
Oa eh. Vipi wewe, mbona hivyo?
Hivyo unapenda kunichukulia poa au?
Sasa nakuchukulia poa vipi mwanangu? Mimi nakusalimia, unaniambia nakuchukulia poa, nakuchukulia poa aje?
Ina maana wanaofanya uyajui au?
Oa, mambo gani sasa? Mbona wewe unaletea zesheni mwana?
Yule malaya pale ni nani?
Ah, sasa sikia nikupange. Yule ni malaya tu kama
Ah, mdogo wangu huyo.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Ah, big up sana mdogo wangu, mdogo wangu. Yaani mimi napenda ukiwa hivyo, napenda uende shule, usome nini. Unaona mdogo wako nani dada yako alivyovurunda?
Ndio.
Haeleweki. Mimi nataka usome, usome sana. Yaani mimi najua unapokuwa na wewe kutoka zako shule. Mimi nafurahi kwa sababu umeenda salama, umerudi salama.
malaya nyingine. Afu usimind sana. Afu unajua wewe ndo mama mtu, wewe ndo kila kitu. Kwa kama yule umemind sana, mimi mbona sijamtoa kule, yani nikamleta mamjengoni hapa nini? Wewe mbona ndo uko hapa mamboy? Wewe usimind vitu kama hivyo mwanangu, si unajua? Usimind sana mwanangu. Sema nini wewe? Mimi leo nimekuja na kitu chako, mimi naelewa wewe ukikasirikaga kama hivyo kuna vitu umemiss, au sio? Mimi leo nimekuja na vitu vyako, sasa ngoja nikuonyeshe. Unaelewa mwanangu? Unataka tufanye mambo hapa kidogo, si unajua? Waona vitu vyetu hivi. Hebu kamatia kwanza. Wenzetu ndani basi tukamshe popo huko, si unajua mama mtu. Ah, mimi nakukubaligi yani. Sometimes tu naamua kuzingua nini, lakini wewe mwenyewe kabisa yani. Yaani wewe ndo mamjengo. Wewe ndo mama house.
hadhi tena ya kuwa na mimi. Umenielewa?
Kumbuka mke wangu, sikupenda kuwa katika hali hii. Mbona wakati mimi ni mzima, ulikuwa unakula unachokitaka humu ndani mke wangu. Eh? Kumbuka mama na baba wameshanikabidhi kwako.
Una wazazi wewe, mimi nimekuzaa mimi wewe. Nimekuzaa mimi wewe.
Mke wangu, hii ni hali.
Huna wazazi wewe nakuuliza? Si una mamako? Naomba uniache, nimechoka. Niache.
Mke wangu.
Niache, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kwani wewe unielewi? Nimekuzaa mimi wewe. Niache mimi, niache. Sikutaki, sikutaki, sikuhitaji na sikupendi.
Mke wangu, usiende mke wangu.
Big up sana mdogo wangu. Soma kweli.
Sawa kaka.
Yaani usome.
Sawa.
Usiona sisi tunapopata shida huko na majembe.
Haya.
Oh.
Kaka, kaka mistaki, kaka mistaki kaka.
Wewe vipi mdogo wangu, mbona kama hivyo?
Kaka lakini mbona pa hivyo kaka?
Hebu punguza wengi kwanza. Vipi mdogo wangu?
Mistaki kaka, mimi pale mmeke wangu lakini kaka sasa hivi naingia nakuta siku kati mimi asubuhi nimeondoka nimeiacha kaka mistaki.
Umeweka hela tena mdogo wangu?
Kaka mistaki.
Kumbe
Kaka. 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 Kaka najua unaumia sana. Kwa hiyo ndo umeamua kukimbia.
Ndugu zangu, nafikiri tuna mgeni yuko hapa. Huyu ni mama amekuja, nilikutana naye na tulizungumza, akaahidi kwamba leo atakuja hapa nyumbani na atakuwa na swala ambalo limemleta hapa. Sasa mimi nisiwe mwongeaji, sasa tumpe nafasi tumsikilize shida yake ni nini hapa kwenu. Mmenielewa jamani? Jirani, karibu.
Asante, nashukuru.
Umeamua kuondoka kukuacha hivi kakaangu. Sasa mnaishije?
Huo ndio uhalisia.
Pole sana kakaangu, najua unaumia sana.
Wifi yako ameondoka hapa na
Shukuru kunikaribisha. Mimi ujio wangu wa hapa sio mbaya, nadhani utakuwa mzuri kama tutaelewana. Mimi kikubwa kilichonileta hapa, najua tuna mtoto wetu huyu binti ambaye aitwa Zulfa. Zulfa kalizaliwa kijiji hiki hiki, kalelewa hapa hapa kijijini na amelelewa kwenye maadili mazuri tu ya dini. Kwa hiyo Zulfa akapata mchumba.
amekataa kabisa kunisikiliza.
Pole kakaangu, naomba usijali, mdogo wako nimekuja sana, nitakuhudumia. Nakupenda kakaangu, utapata shida tena sana.
Sawa. Wewe si utakuwa kupita kama wifi yako alipopita tu.
Hapana, nimekuja na mabegi na zawadi pia nimekuletea. Yaani nimepita hapo, kuna muda amenipoa begi langu na pochi na simu. Ndo nikakutana na huyu rafiki yangu Batuli, ndo akanileta mpaka hapo nyumbani, maana ni muda mrefu ulikuwa nimepasahau.
Yaani humu sisi tunapata shida, kumbe mdogo wangu unaachaga hela. Hela unawekaga wapi hela? Umeweka wapi hela yako?
Langu mimi nimeweka hapa chini ya mto.
Unaona unavyokosea sasa? Mtu ni wa kulalia mdogo wangu, sio wa kuwekea hela. Mimi mwenyewe juzi nimeweka zangu hizi mbili nimeziweka ndani huko zimeibiwa. Ina maana humu ndani mna chuma ulete. Ngoja niende shamba nikirudi.
Hapana kaka, nige.
Wewe nisubirie nakuja. Mimi simekwambia mna chuma ulete humu ndani.
Kaka, mimi nitadaiwa shule kaka, nigere miso zangu. Mtu mwenye ni yule Batuli. Mimi kimwambia atanielewa kweli. Ah, mimi sitaki.
Asante Batuli kwa kuniletea ndugu yangu.
Basi shoga yangu, kama tulivyoongea njiani, naomba uletee hata vijora viwili nipate kujistiri. Sawa, asante. Basi sawa.